Juhudi mno, anatumia, yani atafanya juhudi kuhakikisha tu anapata kile kitu, ile hitaji aliyokuwa anahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yeah. Kwa hiyo kama vile ambavyo tunatafuta vitu, kama vile ambavyo tunajishughulisha sana, tunajibidiisha kwa ajili ya kutafuta mambo fulani, kwa ajili ya kutafuta jambo fulani na tunalipata, basi vivyo hivyo kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Naomba tufungue Mambo ya Nyakati sura ya 16 mstari wa 12. Mambo ya Nyakati,
Wa kwanza wa pili.
Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 16 mstari wa 12. Fanya haraka haraka jamani. Mambo ya Nyakati wa pili
16.
Sura ya 16 mstari wa 12.
Mstari wa 12. Mambo ya Nyakati. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunasoma habari za Asa. Asa, Biblia inasema akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini haleluya. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana mtakatifu kwa kutuleta na kutukutanika Bwana pamoja mahali hapa, mfalme amani. Tazama ulikuwa pamoja nasi mfalme amani katika vipindi mbalimbali. Tazama ni kipindi ambacho Bwana tunakwenda kusikiliza maneno yako. Kristo Yesu mwamba uzima. Baba, tufungue masikio yetu ya kiroho. Fungua masikio ya kiroho Baba, ili tupate kusikiliza neno lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Fungua jemedari wa vita, fungua Bwana mabwana katika jina la Yesu. Neno hili Bwana likapandwe katika udongo mzuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami mtumwa wako Bwana ukanitumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo. Yote Baba tunaacha mikononi mwako tukiomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Basi tunaona hizi habari za huyu Asa ambaye ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asa alikuwa ni mfalme wa Yuda. Akimtolea Mungu dhabihu, akimtolea Mungu vitu mbalimbali kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asa alikuwa ni mtumishi. Biblia inaniambia ukisoma huku mwanzoni mwanzoni 16 mstari wa pili wa tatu kule, utaona kabisa Biblia inasema kwamba alimtolea Mungu fedha na dhabihu na dhahabu katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyu Asa alikuwa ni mtumishi tu, alikuwa ni mzuri mwanzoni. Kipindi cha kwanza alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa anamtegemea Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye anamtolea Mungu. Lakini baada ya hapo Asa baada ya hapo akaanza kutegemea vitu mbalimbali, akaanza kutegemea watu wengine, akaanza kutegemea wafalme tena. Baada ya kumtegemea Mungu, Asa akabadilika, moyo wake ukabadilika. Ndipo ukiendelea mbele kusoma utaona kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hanani. Huyu alikuwa ni mwonaji, aliona maono. Akaenda kumwambia Asa kwamba Asa mfalme wa Yuda, kwa kuwa umetegemea mfalme wa Shamu wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa Asa baada ya tuseme kumwasi Mungu, badala ya kumtegemea Mungu akaanza kutegemea vitu mbalimbali. Na ukiangalia Asa alikuwa ni mpiganaji. Asa alikuwa akienda kupigana na alikuwa anashinda kwa sababu alikuwa anamtegemea Mungu kipindi cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Asa moyo wake ulibadilika sana. Asa akaanza kutegemea waganga. Asa akabadilika moyo wake, ukaanza kutegemea waganga, moyo wake ukahama. Sasa kwa kuwa unategemea hivyo, Bwana amekuacha. Bwana hayupo tena pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ndio ukisoma mstari wa 12 huu, Asa baada ya hapo Asa akashikwa na ugonjwa wa miguu katika kumiliki kwake. Asa akashikwa na ugonjwa wa miguu. Asa akaugua. Asa bado alikuwa na shingo ngumu. Asa alikuwa na shingo ngumu. Hakuweza kumtegemea tena Mungu. Baada ya hapo akaanza kwenda tena kwa waganga. Akaenda kwa waganga ili walau waweze kumponya miguu yake, lakini ikashindikana.